Okay, alright. Ya KitaleMkudeSimba ameweza kuwasha moto tena pande zile za YouTube kama kawaida yake. Hii ni maneno ya kuambiwa sehemu ya 73. Kitale ameweza kuishusha leo hapa, unaweza ukaitizama kwa mara nyingine tena, na ukitaka uitizame hii maneno ya kuambiwa, hebu unaweza ukagusa linki ambayo nitakuwa nimekuwekea chini ya description hapo chini, na unaweza ukatizama moja kwa moja, ama nenda katika search engine, search ama andika KitaleMkudeSimba bila kuacha nafasi. Wiki iliyopita tulitizama maafisa wa jeshi la polisi wakiwa wameelekea katika msiba ambapo wa Bakari na wakamhoji babake Bakari na wakahitaji waingie katika chumba cha maiti ili waweze kuhakikisha kama Bakari kweli amekufa ama la. Na tunaweza tukaona huku sasa mke wa mtawala akiwa yuko katika gari ya ambaye alikuwa ni mume wake wa zamani, na mume wake wa zamani akiweza kumshawishi sasa waweze kurudiana ili aachane na mume wake. Lakini tunaweza tukaona upande mwingine huku maafisa wa jeshi la polisi wakiendelea kukagua mwili wa Bakari kama kweli atakuwa alikufa ama ni mchezo tu ambao umechezeka, na walipojihakikishia wakaona ni kweli amekufa, basi wakampa pole mzee. Tunamuona mtawala na yeye akiwa yuko katika windo lake la kumwinda Mariam, kwa sababu Mariam na yeye mme wake pia yupo na mke wa mtawala. Tunaona mtawala amebembeleza sana, lakini Mariam anakataa, na mtawala anamwambia ya kwamba Mariam anampenda sana, lakini Mariam yeye mwenyewe bado alikuwa akigoma na anamwambia kwamba mume wake anaweza akarudi sio muda, so aweze kuondoka katika nyumba hiyo. Sasa tunamuona Nyamisi akiwa anaongea na simu kwa siri, na simu yenyewe alikuwa akiongea na Adam, na kwamba Adam anamuuliza kwamba Adam, wewe ulikuwa wapi siku hiyo? Mbona wewe sasa Adam inaonekana kama unipendi? Lakini Adam huwa kama jinsi unavyojua kwenye mapenzi yake siku zote ni mlugaluga tu, na akawa anamwambia kwamba yeye anampenda sana Nyamisi, na hata siku hiyo ambayo yeye alikuwa huko kijijini ambako alimweka kwa rafiki yake yeye aitoroka, lakini Adam aliendelea kubembeleza kwamba anampenda. Sasa bahati mbaya bwana mwenye mkuu ye mwenyewe akasikia kwa masikio yake, na Nyamisi akamuuliza Adamu kwamba je, kweli unanipenda mimi? Na Adam mwenyewe akakubali kwamba anapenda. Lakini Nyamisi ya bila kujua kumbe mwenye mkuu alikuwa tayari kashasikia kila kitu na mazungumzo yote. Sasa mwenye mkuu maamuzi ambayo alichukua ni kuweza kumgusa tu kwenye bega lake, na alipomgusa kwenye bega lake basi kiukweli Nyamisi alishtuka sana. Tunaweza kuona huku mke wa mtawala akiwa anamkatalia sana na kumwambia kwamba wewe tayari ushaniacha na karata tatu, ulishaniacha na talaka tatu, sasa leo iweje mimi wewe turudiane? Na kiukweli jamaa alikuwa ni mnyonge sana. Kiukweli alimpenda na inaonekana alikuwa anampenda, na huyu akamwambia ni kwamba mimi tayari nishaolewa na nimeolewa na nina bwana, kwa hiyo siwezi kukubali, na kilichobaki basi alichukua taimu yake. Na tukiweza kutizama katika msiba sasa ambapo maafisa wa jeshi walishaondoka, tunaweza kumuona Ikram akiwa ameingia. Kiukweli Ikram amevaa Kiislamu, amevaa kishehe, yani Ikram kapendeza kama nini, yani hata huwezi jua kama ni gaidi. Na Ikram akamwita mzee kidogo tu na kumwambia baba, na naomba shida na wewe tutoke basi kidogo hapa pembeni. Na tunaweza tukamwona Mariam akiwa naye amemkatalia pia bwana mtawala na kumwambia hebu niache kidogo kwa sababu mimi sijisikii vizuri na hata hapa jinsi nilivyo najihisi kama nachanganyikiwa. Bwana mtawala naomba uniache. Mtawala mpaka alipiga magoti, huwezi kuamini. Lakini Mariam alikazia mkazo wake na mwisho wa siku iliamua kuondoka na kumwacha mtawala kwenye geti tu akiwa anashangaa. So tunaweza tukamuona sasa Nyamisi akiwa ameshtuka sana baada ya tukio hilo kuona kwamba mwenye mkuu amejua kila kitu. Na mwenye mkuu alichofanya ni kumwangalia tu na kumueleza kwamba Nyamisi, yani sikutegemea sana kama ungeweza kunifanyia kitu kama hicho. Kiukweli Nyamisi alibaki kama ameloa. Unajua mtu aliyefumaniwa bana, usiombe ukafumaniwa, ndicho kilichomkuta Nyamisi. Lakini Nyamisi alijilaumu sana kwa kile kitu ambacho hicho kifanya, kwa sababu anaonekana mwenye mkuu anampenda, pia Adam anampenda. So usijaribu kuwekeza mioyo yako miwili kwa watu wawili. Tunaweza tukamwona mzee ametoka na Ikram pembeni, na ghafla tunaweza tukamwona kama kuna mzee mwingine tena kwa mbele pale, lakini hatuwezi tukajua ni nani. Na tunaona mzee na Ikram wakiwa wanamsogelea pale, na wakaenda pale moja kwa moja. Na kitu cha kwanza Ikram akamwambia kwamba mzee, Adam anataka kuongea na wewe. Kumbe tunaweza tukapata kwamba kujua huyu mwenye manywele nywele huyu ni Adam, na mchezo uliochezeka ni kwamba Adam ameweza kumbadilisha ili tu waweze kukwepa sheria, kwa sababu ya kwamba Adam yeye ukizingatia kuwa na kesi. Kwa hiyo mazungumzo yaliyokuwa hapo Adam yeye kwamba amechoka kuishi au amechoka kukaa kwa jinsi hivi au kwa muonekano huu ambao unaonekana saizi, kwa sababu anaishi kwa mateso sana. Kwa hiyo anacholalamika babake ana uwezo mkubwa sana na yani ana nguvu kubwa sana, kwa yeye hawezi akakubali akaishi hivi, bora tu arudi hivi. Lakini babake akamwambia tu, Adam, hicho sicho kitu unachokifikiria. Ila tukirudi katika nyumba ya kina Adam na tunaona tuko katika chumba cha Adam ambacho kulikuwa kumelazwa mwili wa Adam, na mamake Adam alikuwa akilia kwa uchungu mkubwa sana, kama jinsi unavyoweza kutambua kwamba ukiondokewa na mtoto lazima upate msiba mkubwa sana. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyokuwa ndani ya moyo wa mamake na Adam. Alishikwa na simanzi kubwa sana, alilia, aliongea mengi sana, na mwili wa mtoto wake ulikuwa uko mbele. Lakini tuliweza kutizama kabisa kwamba sura ilikuwa ni ya Adam kabisa, na kule nje pia tumeweza kumuona Adam yuko na babake pamoja na Ikram wakiongea kuhusiana na ule mpango ambao Adam sasa anamueleza babake kwamba yeye amechoka kuishi kwa njia kama zile za kujificha ficha, kwa babake aweze kumsaidia kwa sababu ana nguvu kubwa sana. Lakini hapa tunaweza tukamwona Adam amelala hapo na hatujui mzee amecheza mchezo gani, na ndio maana labda hata Adam akamwambia baba, wewe una nguvu kubwa sana, huwezi ukaniacha. Pia tukirudi katika supermarket moja, tunamuona mme wa Miriam akiwa ndani ya supermarket anachagua chagua vitu, baadhi ya vitu, na tunamuona Mariam mwenyewe akiwa anatoka nje kwamba bwana yake mwacha ndani ya supermarket ndogo ile. Na tukimwona Mariam mara ghafla katokea bwana Mtawala, kwa sababu bwana Mtawala kikweli alionekana anampenda sana Mariam, na akaanza kuleta usumbufu pale, usumbufu wake wa mapenzi kama siku zote jinsi ilivyo. Na mwisho wa siku Mariam akamwambia sasa umeona anakuja, na akamwambia mimi simuogopi. Lakini kuja kumvuta Mariam akakimbilia ndani ya gari.
Tunarudi kijijini,
Tunamwona mwenye mkuu akiwa na mke wake sasa, na hii safari ilikuwa ni moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Nyamisi. Na sasa mwenye mkuu alikuwa ameamua kumrudisha Nyamisi nyumbani kwao kwa sababu ya matukio ambalo ama tukio ambalo kama lile ambalo amejionyesha, na si mara ya kwanza kuweza kushuhudia tukio kama hili. Na kama unakumbuka kwenye episode zilizoweza kupita, mwenye mkuu alishamfanya mpaka Adam akawa kichaa, lakini dada yake na Adam ndo alienda kumwombea msamaha. Mwenye mkuu baada ya kukaribishwa na akakaa na mama hapa ambaye ndo mamake na Nyamisi kama jinsi unavyoweza kumuona pembeni hapo, na akamuelekeza ya kwamba mama, hapa mimi kilichonileta ni kitu kimoja tu, na kitu kilichonileta ambacho ni kwamba mke wangu ananisumbua. Haya ndo maneno ya kuambiwa. Sasa tunaweza tukatizama huku sasa, baba ndo anazidi kumwambia Adam kwamba Adam, wewe kitu ambacho unachokitaka unakitaka ni kipi? Lakini Adam akamwambia mimi sitaki niendelee kuishi maisha haya kwa sababu nimechoka kweli kweli baba kuishi kwa kujificha ficha. Na mzee alimuonea huruma, lakini kwa sababu tayari kulikuwa kuna matatizo. Na Ikram akamwambia Adam, ongea vitu ambavyo unijibu moja tu, au mzee akamwambia naomba unijibu kitu kimoja tu katika hivi vitu viwili, wewe kwamba ufungwe jela miaka, yani kifungo cha maisha, ama unataka uishi kama hivi jinsi unavyoishi kama umekufa. Kiukweli Adam aliwaza sana na akafikiria hilo swala kwamba bora lipi, afungwe ama. Na tunaweza tukaona upande ule mwingine ambapo huyu mwanaume anakutana sasa na mwanaume mwenzie akiwa anamsumbua mke wake, yani bwana Mtawala anagongana naye. Sasa hapa ndipo jamaa anaamua kukasirika na anaambia wewe huwezi ukanitania. Kwa hiyo wakashikana kidogo hapa, ukatokea ugomvi mdogo ambao kidogo ilitakiwa waumizane, lakini Mariam aliingilia kati na baadaye huo ugomvi ukawa umeisha. Na mwisho wa siku naye bwanake na Mariam walimpiga biti kubwa sana Mtawala, naye Mtawala naye pia akarudisha biti. Lakini ndivyo jinsi ilivyokuwa imepita, ndugu mtazamaji. So ugomvi ukawa umeishia hivyo, na tunapoweza kurudi upande mwingine huu tunamkuta mama akitaka kumtetea mwanaye na kumuuliza kwamba sasa wewe baba unachotaka uongee ni kwamba kipi ambacho kinachotaka uongee. Akaambia matatizo yote mimi nayajua mimi ndani ya nyumba yangu, na kila kitu ambacho ninachokielewa ni kwamba huyu mwanamke bado ananisumbua sana. Kwa hiyo mimi maamuzi yangu ni kwamba huyu mwanamke ninachohitaji yeye hapa nimemleta ili aweze kubaki.
Kwa mama mwenyewe alishangaa sana ya kwamba mwanae ndio hivyo tena ndoa, kwa sababu unaambiwa kwamba usikimbilie ndoa ingali bado unampenda mtu mwingine na huku tena unampenda mtu mwingine. Moyo wako tambua ya kwamba huwezi ukatunza vitu viwili. Kwa hiyo mzee akamwambia chagua kitu kimoja kati ya hivi viwili, kunipenda mimi au kumpenda Adam. Lakini tuweza tukaona naye Adam naye huku anachagua kati ya lile moja, na akaambia mzee, mimi nimekubali. Akaambia umekubali kwa lipi? Akaambia mimi nimekubali kuishi kama hivi jinsi ninavyoishi, lakini naomba baba unisaidie tu kitu kimoja, kwa sababu bado mwanao nina uchungu sana. Na kweli hata mzee naye alionekana na uchungu sana kwa sababu hakupenda, lakini akamwambia baba, kiukweli hata mamangu naye pia anajua mimi nimekufa. Akaambia sio mamako tu anajua wewe umekufa, pia hata majirani wote wanajua ya kwamba wewe Adam umekufa. Sasa tunaweza tukaona binti akiendelea kuomba msaada huku anamwomba mzee na kumweleza kwamba Tausi